Kwa Mkapa leo mwanangu, kumetawala ni kijani na njano, na bila shaka mzee wa Young Africans, shetani wa Yanga tumekutana naye leo na furaha sana.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
Nashukuru, ila nachotaka niombe, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga utangaze mapema watu wasije, yaani ambao wako njiani waache.
Wewe. Nani kama wewe?
Kwa kuwa sasa hivi watu ni wengi, tunakanyagana, hao watakao kuja wataenda wapi?
Nani kama wewe?
Kwa bibi kila sehemu kumejaa.
Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
Tangu mimi nizaliwe, ndugu mwandishi wa habari, tangu dunia iumbwe na Mungu, watu wa kwanza kwa wingi ni walioshuhudia Yesu msalabani, wa pili ni wa leo.
Haleluya. Haleluya. Nani kama wewe?
Yaani watu ni wengi, sijawahi kuona kidogo.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Mmaliza leo asubuhi.
Mungu usiyeshindwa.
Kwa nini nasema wengine waache nyumbani wakati tiketi zinaendelea?
Nakwambia hata ambao hawana tiketi wamekuja, watu ni wengi. Yanga Day na utamu mkubwa.
Nani kama wewe?
Leo watu wanataka washuhudie Bandari atapofungwa kama mtoto.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hii furaha ambayo tutaifika leo ni kubwa. Jezi nyingi, Yanga Day safi, ndugu mwandishi wa habari.
Mungu usiyeshindwa.
Tarehe 12 tunaifurahia vizuri, ndugu mwandishi wa habari. Mungu atupe nini? Tunaye na tunatamba naye Yanga. Yaani leo kinanoga, lazima tufungwe Bandari goli zaidi ya 5.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Nasema mmeenda kuchukua ambayo ipo kwenye
Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
kwa polisi namba 1.
Mimi naweza nikalijibu swali. Ni kweli kwamba Bandari kwa Simba, vitimu vyote Bandari ni Yanga kilichokipanda duniani.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Inabidi Yanga icheze na Barcelona.
Nani kama wewe?
Kuelewa
Mungu usiyeshindwa.
kwamba ni timu kubwa kwa Simba
Narudia tena, Bandari inaweza ikamfunga Simba, ikafunga Ahly, Mamelodi.
na Yanga ikafunga.
We, yani uwezo wa Yanga na ushauri.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Leo tunaitwa Barcelona, sio vitimu vidogo vidogo kama Kibandari.
Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
Yanga inabidi icheze Barcelona, kiwango chetu kama mimi leo nikifunga Bandari sitashangilia.
Kwa nini
Na mimi nataka nishangilie Mamelodi kule. Sio Bandari kitimu kidogo hivi.
Nani kama wewe?
Tumeviita tu bahati mbaya.
Nani kama wewe?
Yanga kubwa, mnavyoongelea Yanga, Barcelona,
Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
Bandari si kama Simba tu. Bora hata Tabora kidogo, alhamdulillah.
Simba?
Si kama Simba tu. Na leo tunamuweka ndugu mwandishi wa habari.
Nani kama wewe?
Muda mwingine viongozi
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Uongozi wa Yanga na ushauri.
Mungu usiyeshindwa.
Yanga Day ijayo sio atuletee timu vidogo vidogo hivi. Kama Kisimba kidogo, Bandari ndogo, hata nini sijui nani ndogo, hata Mamelodi naye inaweza ikawa ndogo kweli.
Nani kama wewe?
wanajua kwamba Mamelodi
Nani kama wewe?
Kama Kontabara pale anakuja mtu wa kawaida.
Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
Ingize ni wa kawaida. Yanga ni kubwa, narudieni tena. Tunaletewa matimu makubwa kama Barcelona. Hivi timu vidogo vidogo tunazionea hizo timu bana. Yanga kubwa.
Nani kama wewe?
Na leo Bandari anafungwa.
Nani kama wewe?
Lakini tunasubiria tarehe 16.
Nani kama wewe? Mungu usiyeshindwa.
Atachofanya mbuzi huyu. Sungura yule atachofanya.
Tarehe 16.
Tarehe 16.
16 ninayozungumza itakuwa tarehe 16 ni ya moto sana.
Narudieni tena, tarehe 16 Simba akinifunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga wanikate mguu, alafu wa mguu wautwangie kisamvu, na serikali yasingilie. Nyamonge, Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu, na yeye asingilie tarehe 16 kikosi cha bilioni 100 kikiwekwa na hii hadi itimizwe. Baba Rabiat.
Umekuwa na matumaini sana kwamba Simba Sport Club mtaifunga shetani. Kitu gani kinakupa matumaini sana wakati tunajua Simba imesajili na mchezo umeuona dhidi ya Gor Mahia siku ile?
Ndugu mwandishi wa habari, kikosi cha bilioni 100 na kikosi cha bilioni 1 kipi kikubwa pale? Bilioni 100 utajihesabu wewe. Bilioni 100 Bill Gates yana. Ina maana kwamba bilioni 100 ni hela nyingi sana. Wewe mtu kama Kontabara kwa mwezi anapewa, kwa wiki anapewa milioni 300. Sasa narudieni tena, Yanga unavyoongelea Yanga ni timu likubwa la dunia. Simba ni ndondo kapu ya mtaani. Narudieni tena, wana Yanga wote Tanzania, tukimfunga Simba msishangilie, tutaonekana hatuna akili watu kikiona duniani.
Ni
Yanga inashangilia katimu kadogo. Sisi inabidi tushangilie Barcelona tukimweka, sio Simba hivi vitimu vidogo. Injinia, sisi tunakudai kombe la klabu bingwa humu ndani, hatuna shida, tutachukua makombe yote.
Nawaambia nini wana Yanga wameonekana wamejitokeza sana siku ya leo. Pengine Young Africans ni timu kubwa.
Narudieni tena, washabiki wa Yanga wote popote ulipo, watu ambao wako hapa, tazameni ile picha ya Yesu Kristo kwenye msalaba. Wale watu ni wadogo, hao watu ni wengi. Kumbe Yanga ina watu na hao watu ni wa mkoani, bado watu wa Dar es Salaam. Yanga tunayo na tunatamba nayo. Yanga tunavimba nayo. Hii Yanga ya mwaka huu, huu moto sio moto wa mafuta ya taa. Huu moto ni moto wa gesi. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati.
Shetani, nikupe nafasi ya kuwapa ujumbe mashabiki wa Young Africans then tumalize.
Naam. Narudieni tena, washabiki wa Yanga, ubingwa mara 800. Narudieni tena, ubingwa mara 800. Tunabeba ubingwa na Tarehe 16 jiandaeni kuenjoy tutavyompiga. Narudieni tena, Yanga hatuna wachezaji, Yanga tuna nyundo.
Kuna nyundo.
Yanga kuna nyundo, tunaenda kuwapiga kwenye hicho kichwa, hicho kichwa zote hakutaja, zote nikakitaja hicho kichwa.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia, Mungu awabariki.